Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 23 ya simulizi yetu nzuri ya The Smiling Killer. Basi pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Tabasamu la daktari huyo lilionekana usoni mwake huku akivuta kitanda chenye magurudumu manne kuelekea kwenye moja ya wodi iliyopo kwenye hospitali hiyo. Wakati huo huo, kwenye kitanda hicho alionekana Andrew akiwa hoi bin taaban. Sehemu mbalimbali za mwili wake zilivuja damu. Walipomfikisha wodini, taratibu harakati za matibabu ziliendelea huku mkono mmoja ukiwa umefungwa pingu aliyofungwa mpaka kwenye eneo la kitanda hicho. Basi akasema, hakikisha anapona. Sauti moja ya askari ilisikika ikisema. Askari huyu aliongea hivyo huku akitembea kutoka ndani ya wodi hiyo. Tuombe Mungu, naye daktari alimjibu kisha kufunga mlango wa wodi hiyo. Alitumia takriban dakika 2 kumtazama Andrew pale kitandani. Eneo alilomtazama sana ni usoni, ambapo kadri alivyozidi kumtazama ndivyo ambavyo furaha isiyo na mfano ilivyozidi kutawala moyo wake. Wakati huo huo, Andrew alifumbua mboni za macho yake. Alizinduka sasa baada ya kupoteza fahamu shauri ya kipigo kikali alichokipata kutoka kwa raia wale wenye hasira kali huko mtaani. Unaikumbuka hii sura? Daktari alimuuliza Andrew, huku bado tabasamu bashasha likiendelea kuupamba uso wake. Lakini Andrew hakumjibu chochote, aliendelea kumtazama tu kana kwamba hakusikia swali lile aliloulizwa na daktari. Na kuuliza wewe, aliongeza kuhoji, ikiwa muda huo huo mlango wa wodi ulifunguliwa. Aliyeingia alikuwa ni daktari mwenzie. Kitendo hicho kikamfanya daktari huyo ambaye muda wote alikuwa akimuuliza Andrew kuacha mara moja alichokuwa akikifanya, badala yake alianza kutoa huduma kwa mgonjwa huyo, ingawa uso wake uliashiria kubeba chuki fulani. Wakati Andrew anapatiwa matibabu hayo huko hospitali, huku akiwa chini ya ulinzi mkali, huku upande wa pili nako Amosi, baada ya kumaliza sherehe sanjari na mrembo yule aliyemvusha kwenye ile siku ya kumbi ya sherehe, sasa alirudi nyumbani. Muda huo ilikuwa mnamo kama saa 4 asubuhi. Alipofika nyumbani, wazazi wake walishusha pumzi baada ya kuona kijana wao amerejea. Ndiye mtoto wao wa pekee. Uwepo wake waliona kama tunu ambayo Mungu amewazawadia, kwani ndiye mtoto wao wa pekee waliye naye. Kwa hiyo hawakuwa tayari kuona akipotea hivi hivi, aidha akipoteza mwelekeo katika maisha yake ya kila siku. Kitendo cha Amos kutokurejea nyumbani jana na kurejea siku ya pili yake iliweza kuzua hofu. Hivyo ujio wake uliwafurahisha sana, ingawaje hawakuweza kuonyesha furaha yao hadharani, isipokuwa nyuso zao zilikunja ndita. Waliamua kufanya hivyo ili Amosi ajue kuwa hawajafurahishwa kabisa na makosa hayo ambayo anazidi kuyafanya kila siku iitwayo leo. Ajabu, bila hata kusalimia, alipita katikati yao akaingia ndani. Moja kwa moja akapitiliza chumbani kwake. Huku nyuma aliwaacha wazazi wake wasiwe na la kufanya, waliishia kutazamana tu. Dakika chache baadaye mzee Faruku alimfuata chumbani, akaketi karibu yake na kisha kumuuliza habari ya huko alikolala. Njema tu mzee, alijibu Amos kwa kifupi. Hivi unatambua dhumuni la kukuleta Tanzania? Si ni nyumbani? Kwa hiyo si haki yangu kurudi nyumbani au kuna tatizo? Hapana, sina maana hiyo. Lakini tambua umri wako umeshafika, umefaa kabisa kuwa na mwenza. Kwa hiyo nia ya kukuita huku ni kutaka kukukutanisha na mkeo mtarajiwa na kisha kuwafungisha ndoa. Mke? Ha. Yuko wapi? Aliuliza Amos. Anaitwa Lilian. Ni binti fulani hivi mzuri mwenye sifa zote za kuitwa mke. Jambo jema zaidi ni mtoto wa mfanyabiashara mwenzangu Mzee Emerson. Najua jina hili sio geni masikioni mwako. Baba, nafikiri unajua ndoto zangu. Mara nyingi sana nimekuwa nikikusii mwanamke nitakayemuoa mimi hatotokea hapa Tanzania. Japo ndio nyumbani kwangu, ila sina ndoto hiyo. Naam, nakumbuka vizuri maneno yako. Hata huyu Lilian hajaishi hapa Tanzania muda mrefu. Maisha yake mengi ikiwemo elimu yake vyote amevipata nje ya nchi. Nchi gani? Canada. Ni mwanamke ambaye hakika utamfurahia. Mrembo sana. Uzuri mimi na baba yake pesa tunazo. Lengo letu ndoa yenu iwe ni ndoa ya kipekee itakayoacha wengi vinywa wazi. Sina cha kuongezea, Itabidi nikamwone kwanza uso uso kwa uso, alihitimisha Amos kwa kusema hayo. Maneno ambayo mzee wake hakutegemea kabisa kama angeyatamka. Alichofikiria zaidi mzee huyo ni Amos kukataa swala hilo. Yote sababu amekuwa mjeuri sana tangu atue nchini. Hivyo jibu hilo lilimpa matumaini mzee huyo. Haraka sana akampigia simu mzee mwenzake huko jijini Mbeya. Akampasha kuwa siku ya kesho atawasili na kijana wake ili kuwakutanisha pamoja yeye pamoja na binti yake. Baada ya hapo ndipo mpango wa ndoa uweze kutekelezwa haraka sana iwezekanavyo. Hiyo taarifa ikiwa pia imewafanya wazazi wa Lilian kugubikwa na furaha isiyo na mfano, hivyo haraka sana wakafanya mpango ule ule waliowahi kuufanya wakati ule ambao binti yao anawasili nyumbani. Lakini safari hii mzee Emerson aliwapa kipaumbele wasanii wa ngoma ya jadi, ndio wale kuukaribisha ugeni wake sambamba na kutoa burudani. Moja kwa moja ujio huo unamfikia pia mrembo Lilian. Jambo hilo alilipokea kama ilivyokuwa, ingawa alitamani sana laiti kama angesikia taarifa ya kwamba Andrew ndiye anayekuja kuonana naye. Hakika aliona hapati picha furaha ambayo angekuwa nayo moyoni mwake, kwani ni mwanaume anayempenda kutoka moyoni. Lakini huyu mwanaume anayetegemea kumwona, ambapo ndiye mwanaume mtarajiwa, sio chaguo lake, ila anakubali ili kuwaridhisha wazazi wake tu. Vile vile kwa kuwa alijua Andrew wake ameshaaga dunia, hivyo basi wamiliki mbalimbali wa kikundi vya ngoma hususani vya asili vile pamoja na wanamuziki wengine na wale waliopokea mwaliko walijua fika kitakachotokea siku ya kesho kunako jumba la kifahari la mzee Emerson. Ila wakati hayo yakiendelea, huku upande wa pili huko jijini Dar es Salaam, Andrew alijitambua sasa yuko sehemu gani. Vile vile alikumbuka kilichomtokea mpaka kupelekwa hapo na kujikuta yuko sehemu hiyo. Lakini jambo ambalo lilimshtua ni kujikuta amefungwa pingu. Kitendo hicho kikamshtua, akahisi tayari yuko mikononi mwa jeshi la polisi. Hivyo kesi ambayo anajua fika hahusiki nayo tayari, akaona mzigo utakuwa upande wake. Pale pale kitandani akabubujikwa na machozi. Ikiwa muda huo huo yule daktari aliyekuwa akimpatia huduma awali aliingia wodini. Daktari, tafadhali usiruhusu waondoke nami hawa polisi. Naomba, naenda kubebeshwa kesi ambayo mimi sio muhusika. Kwa sauti ya chini iliyojaa mikwaruzo, Andrew alimwambia hivyo huyo daktari. Lakini alimkemea tena, uso wake ukionyesha kukasirika. Acha kuongea ujinga fala wewe. Unatafuta huruma baada ya kujua umeingia kwenye 18 zangu, alisema daktari huyo. Alicheka kidogo halafu akaendelea kusema, hey, miaka takribani 7 iliyopita ulimuua kaka yangu wewe, ambaye ndiye alikuwa nguzo kuu kwenye maisha yangu. Tena ulimuua kikatili sana huku mimi nikishuhudia. Kumbuka ulinipa onyo nisiseme popote, huku ukidiriki kunitishia kifo endapo kama nitamwambia mtu yeyote kuhusu kifo chake. Najua bro, mlikuwa naye kwenye kundi moja la kiharifu. Alijiunga na nyinyi si kwa kupenda, bali shida ndo zilizomsukuma. Ndio maana alipotimiza malengo yake hakuona haja ya kuendelea kufanya kazi na nyinyi, ila nyinyi mkamlazimisha afanye. Kwa hiyo alipokataa ndipo mlipoamua kumuua, si ndio? Basi mimi ndio yule mdogo wake ambaye nimesoma kwa tabu tangu kifo cha bro wangu. Nipo hapa sasa na sipo kwa ajili ya kukutibu kama unavyofikiria, isipokuwa nipo kwa kazi moja tu ya kulipiza kisasi cha kifo cha kaka yangu. Aliongea kwa hisia sana daktari huyo. Andrew alishangaa kupewa tuhuma hiyo. Alijitetea kuwa sio yeye na wala hajawahi kuhusika na kifo cha mtu yeyote tangu azaliwe. Lakini maneno yake yakaonekana si lolote si chochote kwa daktari huyo mwenye kiu ya kisasi cha kaka yake mpendwa. Dhumuni lake bado likawa lile lile la kumuua Andrew, ikawa kama kisasi kwa alichowahi kumtendea marehemu kaka yake. Sasa akamwambia, ulimuua kikatili kaka yangu, ila mimi nitakuua pole pole kwa sumu na kifo chako kitakuwa hakina ushahidi wowote ule. Mwanaharamu mkubwa wewe.
Aliongeza kusema daktari huyo sambamba na kuchomoa sindano kwa ajili ya kuanza kasi ya kuondoa uhai wa Andrew pole pole. Hata asijue kwamba polisi waliomweka chini ya ulinzi huku akipatiwa matibabu nao wana malengo naye. Mambo sasa naona yamekuzidi kuwa magumu. Alifahamika kwa jina la Laurent, daktari mashuhuri huyo katika hospitali ile ambayo alifikishwa Andrew kufanyiwa matibabu. Kisasi dhidi ya kifo cha kaka yake kiliendelea kumtesa usiku na mchana. Akawa anatamani sana aonane na muhusika wa kifo kile ili alipize kisasi. Kitendo cha kumwona Andrew akahisi Mungu wake amejibu maombi. Hivyo aliamini sumu atakayomdunga Andrew abadan haitomfikisha siku ya pili. Lazima usiku mmoja tu Andrew auawe. Moyo wake ukalidhia, kwani kisasi chake alichokuwa kikitamani kwa muda mrefu kitakuwa kimetimia rasmi. Lakini wakati Dr. Laurent moyoni akiwa na dhamira hiyo ya kumuua Andrew, huku upande wa pili, wakati wale askari waliomweka chini ya ulinzi Andrew, mioyo yao ilikuwa ikifukuta furaha. Kila mmoja alitamani mtuhumiwa apone ili wakamkabidhi kwenye uongozi husika ambao ndio umetoa maagizo ya kusakwa kwake, ambapo walitumia muda mrefu sana kumtafuta bila mafanikio ya kumpata, licha ya kusambaza mabango sehemu tofauti tofauti ya jiji pamoja na kwenye vyombo vya habari, aidha kuambatanisha dau nono kwa raia yeyote yule atakayemkamata huyo Andrew. Lakini hakuna aliyefanikiwa, ila sasa yuko mikononi mwao na wanamtamani haswa sana tu kuliko hata Daktari Laurent anavyomtamani. Jambo pekee ambalo linawafanya askari hao kufurahia uwepo wa Andrew ni ile ahadi waliopewa wao, ambapo ni kuhusu kupandishwa vyeo na mishahara endapo kama watafanikiwa kumtia nguvuni muuaji ambaye walikiri kuwa anaua huku akiwa na wingi wa tabasamu. Hivyo furaha walionayo ni ya kuelezea. Ilifikia wasaa kila mmoja alitamani kujua maendeleo yake ili wawe na uhakika juu ya mtuhumiwa wao, kwani kupona kwake ndio furaha yao. Hali ya kuwa huku upande wa Laurent yule daktari sasa aliona kupona kwake mgonjwa huyo ni kosa la jinai, kwani kwa vyovyote vile hastahili kuishi, lazima afe kama ambavyo yeye alivyomuua ndugu yake. Na hili kutimiza azma hiyo, huku akiendelea kubaki salama pasipo tuhuma yoyote ile ambayo inaweza kumkabili. Dokta huyo alianza kuchezesha kamera zilizo ndani ya wodi hiyo kabla ya muda mfupi ujao wa kuanza kumdunga sindano ya sumu itakayomuua kwa masaa 12 tu. Lakini wakati anafanya jambo hilo, mara ghafla nje ya hospitali hiyo inaegeshwa sehemu husika gari moja hivi ya kifahari. Punde si punde mlango wa gari hiyo unafunguliwa, anashuka mwanamke aliyependeza ndani ya vazi la kitenge akivutia sana. Kwa mwendo wa madoido alitembea akazama ndani ya jengo la ghorofa lile ambalo hospitali ile aliyomo Andrew ambaye anapokea matibabu. Machoni alivaa miwani ilimfanya azidi kupendeza vilivyo. Alipozama ndani ya jengo tu alishangaa kuwaona askari polisi wamekaa wakijadiliana mambo mbalimbali, lakini hakujali, hakudili nao. Aliendelea na hamsini zake, ambapo hatua 5 baadaye alipishana na nesi anayehudumu hospitalini hapo. Alimuita na kisha kusema naye. Alimsabahi kwanza, kisha halafu akamuuliza kuhusu mgonjwa wake. Kwa maelezo yake mwanamke huyo ilikuwa rahisi sana kumtambua mgonjwa anayemuulizia. Ameletwa na polisi, sijajua wewe ni nani kwake, alisema nesi huyo. Mimi ni ndugu yake na imebidi nifike hapa haraka sana baada ya kusikia kilichomkutwa huyu kijana. Tafadhali nisaidie kunionyesha wodi aliyolazwa, alijieleza mwanamke huyo pamoja na kuvua miwani yake. Suala gumu sana, isitoshe huyu ameletwa na serikali. Nitajuaje kama huna nia njema na mgonjwa? Nesi alitilia shaka. Mwanamke huyo akatabasamu. Kabla hajamjibu, muda huo huo alipita nesi mwingine, Cecilia, yule rafiki yake Messi, binti Zongo. Cecilia alimtambua mwanamke huyo, hivyo kitendo cha kumuona hospitali kilimshtua pia. Alihitaji kujua nini kinachoendelea juu yake.
Kuna mgonjwa nimekuja kumwona. Nani na amelazwa wodi namba ngapi? Sifahamu yupo wodi namba ngapi, lakini ni ndugu yangu mmoja hivi ambaye amekumbwa na mtihani kidogo. Amepigwa vibaya na watu wenye hasira kali akidhaniwa kuwa ni kibaka. Aha, nimeshapata taarifa yake, hebu nifuate. Alihitimisha kwa kusema hivyo Cecilia na kisha kutembea, wakati huu mwanamke huyo akimfuata nyuma, huku yule nesi aliyeogopa kumwambia kutoa ushirikiano akiishia kuwatazama tu. Basi mpaka kwenye wodi ile aliyolazwa Andrew alifika. Huko walimkuta yule Daktari Laurent yupo sambamba na moja ya askari, lakini ujio wao unamfanya daktari huyo kutoka wodini. Cecilia anashangaa kuiona sura ya Andrew, anakumbuka vyema na anatambua fika rafiki yake kipenzi aitwaye Messi anahangaika kumtafuta kila sehemu ya jiji la Dar es Salaam pasipo kufanikiwa kumwona. Baada mara ya mwisho kumwona kwenye basi kule wakati anatoka jijini Mbeya, yeye leo hii anapata kumwona tena machoni mwake, ingawaje yupo kwenye hali tete. Sasa anashangaa. Andrew akamwita. Jamani, mwanamke huyo aliyezama wodini na nesi Cecilia alimuita Andrew, naye Andrew akageuka kumtazama mtu huyo aliyemuita. Alipomwona akapigwa na taharuki, kashangaa. Alimshangaa wakati huyo mwanamke amekibugubikwa na tabasamu murwa. Farida! Andrew akajikuta akiropoka kwa mshangao mkubwa. Ndiyo, ni mimi Farida. Si kwamba mimi ni mwenda wazimu, bali kuna sababu ambayo imenisukuma kuishi maisha yale, alijibu mwanamke huyo. Safari hii lile tabasamu lake la bashasha likawa limetoweka. Sasa machozi yalianza kumbubujika huku akimwacha Andrew kwenye hali ya sintofahamu. Pia nisamehe sana, najua bila mimi yasingekukuta hayo. Naomba msamaha wako tafadhali, aliongeza kusema kwa sauti ya uchungu mwanamke huyo ambaye ndiye yule yule mwendawazimu Farida. Leo hii anajitokeza mbele ya Andrew akiwa tofauti kabisa na alivyozoeleka. Mkufu ni ule ule, sura ni ile ile, sauti ni ile ile, isipokuwa kasoro kitu kimoja tu ambacho nacho ni muonekano wa mavazi yake ambayo kwa kiasi kikubwa mno yalimtofautisha na mwendawazimu Farida. Kumbe fikra zangu zilikuwa sahihi, aliwaza Andrew, huku akizidi kumwangalia mwanamke huyo hata asimmalize. Wakati huo huo, kumbukumbu zake zikakumbuka baadhi ya matukio mbalimbali, matukio tofauti tofauti yaliyotokea hapo kabla hajafahamu kuwa si kichaa. Tukio mojawapo sasa ni lile ambalo Farida alibubujikwa na machozi alipomwona Andrew kwa mara ya kwanza. Tukio la pili ni kumjali, ambapo aliwahi kumfunika kwa kitenge chake kikuukuu. Vile vile alikuwa akimpa mikate, chakula ambacho Andrew kiliweza kumsaidia kumwokoa dhidi ya njaa kwa sababu hakuwa na msaada mwingine ndani ya jiji la Dar es Salaam. Tukio lingine tata tena ambalo lilimfanya aingie wasiwasi moyoni mwake ni katika usiku wa Pasaka kunako kumbi ile ya starehe kule ambapo aligongana kikumbo na mwanamke huyo mlangoni. Alipomgeukia ili amwombe msamaha wakakutana uso kwa uso, na ikawa ameshtuka sana alipoiona sura hiyo, akaifananisha na sura ya Farida. Leo hii anadiriki kuziamini fikra zake sasa, kwa kuwa rasmi Farida amejionyesha na amekubali kuwa sio mwenda wazimu kama ambavyo Andrew anavyofahamu siku zote, isipokuwa kuna sababu ambayo ilimfanya aishi maisha yale ambayo si rahisi sana mwanadamu wa kawaida kuweza kuyaishi. Lakini Farida ameweza hivyo. Andrew akawa anatafakari huku kiu ya kutaka kujua ni sababu gani iliyomfanya Farida kuishi vile. Basi utajua tu, muda bado upo. Kwa sasa ngoja nipambanie uhai wako. Ukipona utajua kila kitu na utakuwa mmoja ya vijana milionea hapa nchini endapo tu kama serikali itasimamia haki, alisema Farida. Hayo maneno bado yaliendelea kumweka njia panda Andrew. Ile shauku aliyokuwa nayo awali ikazidi kumjaa. Sasa akawa anatamani kujua ukweli muda huo, sababu ya yeye kujifanya mwenda wazimu. Vile vile alitaka kujua kuhusu maneno yale aliyomwambia kwamba yeye atakuwa milionea hapa nchini endapo kama serikali itasimamia haki.
Yote hayo akatamani kuweza kuyajua, lakini punde si punde akayakumbuka maneno ya Dr. Laurent aliyomwambia kuwa anataka kummaliza usiku wa siku hiyo. Kwa maana hiyo aliona upo uwezekano mkubwa sana wa yeye kufa kabla hata hajajua ukweli uliojificha kwa Farida, pia ukweli wa yeye kugeuka kuwa milionea kwa kuwa Dr. Laurent ameshachafukwa na roho. Hivyo alichohitaji Andrew ni Farida kumwambia Dr. Laurent kuwa si yeye anayehusika na kifo cha marehemu baba yake. Haya sasa, Dr. Laurent ataelewa jambo hilo jamani? Na kwa nini Farida akajifanya kichaa? Hivi ni kwa nini? Okay, tukutane katika season nyingine, episode inayofuatia, ili tuweze kujua kipi ni kipi. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video zetu, na kukumbusha tena, bonyeza hapo sehemu ilipoandikwa subscribe katika simu yako, na kisha itatokea kengele. Bonyeza na hiyo kengele. Hiyo itakuwezesha wewe kupata notification au kupata taarifa pindi tutakapoleta video nyingine. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.